Tumesajili matechnician watupu. Sio ile mchezaji anakaa anacheza mechi 15 20, kacheza mechi mbili, hiyo itakuwa hakuna.
Kwa hiyo ile Kauka Nikuvae sasa hivi Simba haipo.
Hakuna hiyo, hakuna. Wameongezwa watu wa maana, wale waliokuwa wanagudema gudema wametolewa, sasa wameletwa watu mafundi kuja kuongeza ubora wa kikosi ili tukabebe ile klabu bingwa, na sio ndo tunaitaka klabu bingwa na si kingine.
Na watu kama Alafani Kante.
Bwana we hatari chini pale, anasaidiana na Kagoma.
Ule ambao ni Caicedo mtupu.
Wanakuwa wote wako pale, tugombane sasa, tugombanie hii namba. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anacheza kwenye asilimia 99 ili kumshawishi Fadlu kuweza kumpata. Lakini kule juu, mstari wa juu tulikuwa na mtu mmoja Elia Mpanzu Kibisawala, kila siku yeye ndo anakokonoa tu, anakokonoa. Sasa hivi kaongezewa na Deo Maele. Umeona? Kwa hiyo ina maana Deo yeye kazi yake akikupa pale katoka pale kakurembesha huku, ili ukikaa vibaya Elia atakuwa anapiga tu. Bwana we, hatari yule Soa anakuja kuwa Mayele watatu. Yule kwa kucheza Simba anakuja kuwa kama Mayele alivyokuwa, lakini zaidi yake Mayele watatu.
Au tuseme Kagere.
Mayele watatu. Balaa litakuwa zito kwa sababu yule kwanza ana kila kitu juu, mkienda wake mpira, ukija chini mpira wa kwake, anajua kuficha mpira, lakini anaweza kukulalia akapita, ana mbio, ana kila kitu. Kwa hiyo ina maana kama ana kila kitu, kocha kamuona akamwambia Mo, mimi nataka yule, kampe pesa yule aje hapa, wanasimba wafurahi, huu umati unaojaa wote mnaouonaga mimi. Huyu Fadlu anamwambia Mo, mnaounaga wote, unataka matokeo na si kingine. Tumefanya yanayowezekana, lakini tuongeze na haya, tutakuja kufurahi zaidi, malengo yako yatatimia.
Kwamba wewe na kiwango
Hebu niletee huyu kwanza, utaona balaa. Kwa hiyo
Kwamba ni mchezaji wa level za Simba wewe.
sasa kule alikuwa anapotea. Kule alipokuwa alikuwa yuko shamba, akikaa kwenye mwembe, akikaa kidogo kakosea mguuni, unaona anafunza, anatolewa funza. Sasa anakuja mjini, usifanye mchezo wewe, hamna mtu asopenda maisha ya raha.
Mzaramo.
Wanasimba wa Mafinga wamefurahi, ndugu yangu Casto Nyangema hapa na ili tawi lake naona yuko anapambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, na sisi wageni tuliokuja kwamba tunafaidika.
Uzinduzi umefana haujafana?
Umefana sana sana hapa, ujue wana siku tatu.
Nimecheza jana
Mimi sikutegemea, nimefurahi sana jana mpaka machozi yamenitoka.
mapokezi ya jana usiku umeona?
Uzuri wake mimi nilikupiteni alafu nikatangulia kama lisali moja. Kwa hiyo nilipofika waliponipokea, huwezi amini, nilikuwa nashika simu zangu nazirudisha kwenye gari kwa sababu huwezi kujua kwenye watu wengi walinibeba juu juu pale kuniona.
Umati.
Ina maana wana Simba tunapendana, nguvu moja sasa inakuja.
Sana.
Nguvu moja inakuja. Hata wale ambao waliokuwa pembeni unawaona wanakuambia Simba inabidi nguvu moja. Wamefurahi na usajili kwamba Mo kasajili vizuri, lakini wamefurahi tushikamane kuelekea kufanya makubwa. Lakini makubwa sio haya tu, makubwa kuhakikisha klabu bingwa tunaenda kucheza fainali na ikiwezekana tunanyakua.
Mzaramo, kesho tunaona kitu cha Jeruti na Diadora na kwa kirefu sana
Bwana, kesho tunaisubiri kwa hamu. Alafu waga kawaida zinapotoka jezi mimi nakuwa namba moja kuuza zile jezi, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo wale wana Simba wote wa mikoani wa wapi wanaotaka kupata jezi original kwa uaminifu mkubwa wasije wakapigwa, basi Mzaramo wanipigie tu namba yangu ya simu 0713 477118. Mzaramo nitahakikisha anapata uzi mpya. Kuna baadhi kibao washapiga sana ndugu yangu PC Omari, lakini Omari pale Bandari Zanzibar, wote tayari washa namna gani. Kwa hiyo inachotakiwa ni kuwahudumia tu ndugu zangu wa Mwanza kule Wasukuma wanasubiria kwa hamu. Kwa hiyo ina maana anayotaka kuhudumiwa na Mzaramo kuniunga mkono mimi, basi nitamhudumia. Kwa hiyo uzi uliokuja ule uliochuja ule sio wa Simba, ule mtu kaji namna gani.
Wanasema ni wa kwao.
Kwa hiyo uzi utakao una barcode bwana pale, ukipiga tap dia dola.
Skani tu.
Kwa sababu ukijiuliza wengine wana uzi wao unatengenezwa wapi, unaweza mkapigana. Na usiwaulize swala hili. Najua unaweza kuwauliza, lakini ukiwauliza mtaasimiana, mtagombana, mtatengeneza ugomvi, watakwambia umetumwa.
Kwamba mnatengeneza wapi Wanasema
Anatengeneza nani? Kampuni gani? Kwa sababu jezi sasa hivi upate nzuri, kampuni ziko, kampuni zinatengeneza jezi quality.
Jayrutty kaenda Diadora akasema Diadora tengeneza hivi jezi.
MZARAMO anasema eti kama Simba akija na jezi ambazo zina barcode itakuwa Simba na Al Ahly kwa hapa Afrika tu ambapo jezi zao zina barcode na pale ambapo unaweza kaskani ukaona manufacturing industry sehemu ambapo jezi zimetengenezewa.
Ndio maana Mo kampa Jayrutty baada ya kumsikiliza Jayrutty Rwagasila anasema nini. Baada ya kumsikia akasema yeye, kwa sababu yeye si alisema nataka nikashindane na vilabu bora Al Ahly, Zamaleki na wengine wengine. Kwa hiyo kama kaweka tutakuwa na Al Ahly na yeye ndo anakwenda mashindano. Tunaanza kule, lakini tutakuja sasa na mpira uwanjani. Kwa hiyo kwenye msimu huu sasa wana Simba, kila mwana Simba tujipambane, tuhakikishe ule ushabiki wetu wa African Football League tunaufanya kwanza tarehe 10 pale uwanjani. Wale wa mikoani wote tukutane pale, au pale sasa ndo tutaanza kupanga mipango ya kwenye ligi, tunafanyaje kuhakikisha kimataifa tunafanya vizuri, lakini kwenye ligi tunafanya vizuri.
Simba Day.
Lakini kila wana Simba tukutane tarehe 10 Simba Day, tuje kufurahi pamoja. Ile ni siku yetu, neema ile hakuna. Simba Day imeanza na Simba tu, sio wengine. Hao wengine wote kina Ngolo Wanje, kina nani huyo Nyanya Chungu, wote wameiga, lakini Simba ndo aloanza Simba Day na kuhakikisha kwamba anatambulisha wachezaji wanakwenda, hao wengine wanafuata, kama tulivyokuwa kimataifa kuanza kufanya vizuri sisi, na wao sasa wakaanza sasa, wanakuja wanachipukia, lakini bado wako chini sana, bado wanachungulia, bado hawajatufikia.
Bado wanawachungulia. Tunaona wamepita hapa ndugu zetu wameelekea Mbeya.
Wamepita Mimi sijawaona, labda kwa kuwa nilikuwa nipo na washikaji hawa waambia, unajua tushakuja kwa ndugu zetu, lazima tukae pamoja, tuwe tuna enjoy pamoja.
Hujaona?
Kuja Mafinga huku usifanye mchezo. Costa huwezi ona msimu. Wamejitoa watu wote waliokuja, sio hawana shughuli, wana shughuli zao, lakini watafanya nini kwenye jambo la Simba? Simba kwanza, kitu kingine baadaye. Hii ndo maana halisi ya Rabeka Saidi yangu.
MZARAMO, tarehe 16 ikasemwa sema wana Simba wameandika barua hawaitaki mechi, lakini Ahmed Ally ameconfirm kwamba Simba ni klabu nambari 5 barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, haipo klabu ambayo Simba anaiogopa.
Rabeka. Kabisa kabisa.
Tarehe 16 Ngao Jamii dhidi ya mtani wa jadi, unategemea nini? Mshapigwa mara 5 mtawalia.
Sie tulishawapiga wale, yani misimu 7 hawajawahi kutufunga. Tushapiga. Kwa hiyo hilo kwetu sisi hatuna shida. Si unajua anakupiga anakupigaje? Anakupiga wewe alafu kimataifa anadondoka wapi na wapi bwana. Kwa hiyo ina maana wala haina shida. Sisi waje, sio washatupiga mara 5 hiyo. Alafu ukiwa sisi tunataja kuhusu kumpiga, ujue hadi leo tano zangu hajanilipa. Tano zangu. 5 bila. Hajalipa 6, hajalipa 5. Huenda hiyo tarehe 10 nikaenda kumuongeza 5 zingine. Nikamuongezea mzigo umuelemee, kwa sababu ule mzigo ule hajaurudisha. Sasa nitamuongeza mwingine umuelemee.
MZARAMO, nashukuru sana.
Asante sana, tuko pamoja.
Poa mama.
Twende kule.